Halo mwanafunzi mwenzangu, hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu tuendelee kujifunza Biblia kitabu kwa kitabu, na leo tukiendelea na kitabu cha Mathayo. Hii ni lishe ya maisha. Hapa unapata sababu ya kuwa na maisha yaliyojaa, yaliyo na furaha, yaliyojaa maana na uzima. Tunapoendelea kujifunza pamoja hadithi ya Yesu kama inavyosimuliwa na Mathayo, tunazidi kuona mambo hayo. Sasa tutaendelea na usomaji wa kitabu hiki kuanzia fungu la 18 la sura hii ya kwanza kitabu cha Mathayo, tukianzia pale tulipoishia kwenye yale mafungu ya kwanza mpaka 17 ya sura hii ya kwanza kitabu cha Mathayo. Tulipoishia ni kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Ibrahim, mwana wa Daudi, ikimaanisha Yesu ni Israeli, Yesu ni mfalme wa Israeli kama alivyoahidiwa na Mungu. Na Yesu amekuja kwa utaratibu wa vizazi 42, na vyote vinasisitiza amekuja kwa watu wa namna gani, amekuja kwa wakati gani. Alikuja kwa wakati kamili kwa watu waliokuwa wanahitaji ukombozi. Leo tutaangalia fungu la 18 tunapoendelea kusoma jinsi huyu mfalme aliyewasili mikononi mwa Yusufu na Mariamu, jinsi alivyowasili, jinsi alivyozaliwa. 18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo, uko hapo fungu la 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariam mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Umewahi kuona binti hajaolewa, tunajua na mchumba wake, tumbo limeanza kukua, alafu uvumi unatoka kwamba amepewa mimba kwa mtu asiyemjua, lakini yeye mwenyewe anasema amepewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utamwamini? Utamwamini huyo binti? Yesu anafanya vituko. Tulishaona katika fungu la kwanza mpaka 17 ameshafanya vituko sana. Alichukua akaweka katika ukoo wake watu ambao hastahili. Alikuwepo Tamari aliyezini na mume mkwe. Alikuwepo Rahabu, yule nani alikuwa kahaba. Usishangae Mariam anachukua jina la kama mwanamke asiye na maadili, eti ndio anafaa kumzaa Yesu. Yesu anazaliwa na mtu ambaye unaweza ukashtuka, lakini Yesu nani, Mathayo amekwisha kutuandaa tusishtuke. Umeona bibi zake Yesu, wengine wamezaa nje ya ndoa, wengine walikuwa sio wa taifa hilo. Mungu anafaa. Kuzaliwa kwa Yesu ni kunashangaza, lakini ni kama kulishatabiriwa. Na anasema alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Luka kisa hiki sura ya 3 utaona jinsi ambavyo ujumbe ulikuja kwa Mariamu, na Mariamu akaambiwa pokea katika kiumbe cha nani, katika tumbo lako anakuja mfalme aliahidiwa. Yule binti akasema mimi ni mtumishi wa Bwana, fanya. Akasema uvuli wa Roho Mtakatifu utakujia wewe na wewe utabeba kitakatifu. Lakini anaonekana mbele ya macho ya watu tu kwamba ana mimba, na usemi ni kwamba ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa habari hizi zinapomfikia mumewe Yusufu, sikia alivyozipokea. Na Yusufu mumewe, of course mchumba wake hawajakaribiana, amelipia mahali tu. Ni kama jamii ile inatambua mtu ukishamlipia mahali kama mke wako tu, inasubiri tu taratibu za harusi, lakini huruhusi kulala naye. Ila yani hata mtu kila mmoja anajua huyu ni mali ya fulani, ameshalipia mahali bwana. Sasa Yusufu hajawahi kukaribiana naye kabisa. Anasikia habari eti ujauzito Ana ujauzito. Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri. Mimi nimeipenda ile alivyokuwa mtu wa haki. Lakini hii haki ambayo baadaye tutaisikia katika kitabu cha Mathayo, haki, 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 haki. Yesu baadaye atakuja akasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Na anasema yeye amekuja kuitimiza haki yote na manabii, haki yote ya Mungu. Hii ni haki ya namna gani? Sasa kulingana na Musa, ukipata mjamzito, yani mke wako akiwa amezini, ulitakiwa kumpeleka kwa baraza, alafu apigwe mawe, ameleta uovu katika Israeli. Yeye hakwenda sawasawa na Musa, lakini Mathayo anasema alifanya isivyo haki. Kwani haki ni nini? Haki ni huruma, haki ni rehema. Sasa anasema akatafuta kumfichia aibu. Huyu ni mtu mwenye haki, huyu ni mtu mwenye haki. Anaweza akawa sio mtu, sio mwanadini, lakini ni mtu wa haki. Anaweza siwe ni mtu wa sheria, vigezo na masharti kuzingatiwa. Wewe umezini, lazima nikubwage. Ushaona wale wachumba ambao akishamwacha ile mchumba wake, matangazo Facebook, matangazo kila mahali, anamkashifu, anamnani. No, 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 si haki. Hata kama ulikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Yusufu alikuwa na sababu ya kufanya, lakini anasema kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Anasema hapana, sitamfanyia hivyo, hata kama sheria inaniruhusu sitafanya hivyo. Na anasema akasema nitamwacha kwa siri. Basi 20 anasema alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Of course ilikuwa ni hofu kwa Yusufu. Ha, itakuwaje? Nitachukua mimba ya mtu? Ha, itakuwaje? Malaika anasema no, usihofu. Lakini wakati Yusufu ana hofu, mimi sidhani kama msomaji wa Mathayo anaweza akahofu yule aliyesoma ukoo wa Yesu ulikuwa na watu wa namna gani. Tunaendelea, anasema naye atazaa mwana. Malaika anamwambia Yusufu huyo kwamba huyo Mariamu atazaa mwana, nawe Yusufu utamwita jina lake Yesu, Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Aha, Yesu ni lugha, ni jina lililotoholewa, lililochukuliwa kutoka katika Kiebrania likimaanisha Yoshua. Ukisema Yoshua kwa Kigiriki alichoandikia Ibrahimu hadithi hii ni Yesu. Sasa sisi tunamfahamu Yoshua. Yoshua ndiye aliyekuwa amewaingiza wana wa Israeli Kanaani, akipokea uongozi kutoka kwa Musa. Yoshua ilikuwa inamaanisha wokovu. Wokovu. Na huyu anatajwa, huyu sasa ndiye mwokozi. Yoshua alikuwa ni kama unaweza kusema ni kivuli tu. Lakini Yoshua mwenyewe atakayewaongoza wana wa Israeli sio kutoka kwa Farao, sio kutoka jangwani tu sasa waingie Kanaani. No, ni kutoka katika dhambi zao. Maana utumwa waliomo Israeli sasa hivi sio kwamba wako nje ya Kanaani, wako Palestina, wako hapo Bethlehem, wako Yudea hapo, wako Galilea, lakini wako chini ya utumwa wa dhambi. Na anasema huyu Yesu ndiye atakayekuja kutimiza ahadi ya Mungu ya kuwaokoa watu wake kutoka katika vifungo vyote, na ni vifungo vinavyoainishwa na dhambi. Dhambi ndio mchukua mateka, ndio mshikilia mateka wa Israeli na ulimwengu mzima. Na anasema hayo 22 yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na hapa ananukuu Isaya sura ya 7 fungu la 14.
Anasema kinachoendelea kwako na huyo mke wako ni utimilizo. Hii lugha utimilizo tutaisikiliza sana. Mathayo ameizoea sana. Yaani yote Yesu anayoyafanya sio tu utimilizo wa ahadi za Mungu kwa Adamu, kwa Ibrahim na Daudi, lakini Yesu anatimiza historia ya Israeli, anatimiza historia ya wafalme wa Israeli. Yesu amekuja kuimalizia, kuifikisha mwisho. Na kisa chenyewe anasema ili litimie lile neno lililoandikwa na nabii, of course ni Isaya, na ni Isaya sura 7 mstari wa 14. Pale kulikuwa kuna kisa. Kisa Israeli ilikuwa inakabiriwa na vitisho kutoka kwa maadui zake. Upande mmoja ni jirani yake, ndugu yake Israel ameungana na adui na wanataka waangamize kabisa Yuda. Na mfalme wa Yuda anasema, anaambiwa omba ishara, mimi naenda kukukomboa, wala usiogope. Hicho ni kama kijiti tu kinachofuka moshi tu. Hawa wafalme hao ni kama vijiti vinavyofusha kama moshi, vitazima tu hivi. Lakini mfalme wa Yuda alikuwa anatetemeka, anasema oh, Yuda yote inaenda kufagiliwa na hawa wavamizi hawa, itakuwaje, itakuwaje? Mungu akasema no, kupitia nabii wake Isaya, omba ishara, nitafanya. Akasema mimi siwezi kumjaribu Mungu. Mungu akasema mimi sasa nitakupa ishara, nitakupa ishara, utazaa mwana. Tazama, mwanamke atapata ujauzito, atazaa mwana. Na kuzaliwa kwa mwanamke mpaka huyo mtoto anatimiza umri fulani, hautawaona hao watu wanaokutishia leo hii. Sasa Mathayo anatuambia, unadhani yule mtoto aliyezaliwa kipindi cha nabii Isaya sura ya 7 alitimiza unabii? No, alisimama kama kivuli, lakini mwili ni Kristo. Yaani alikuwa anaashiria ukombozi ambao Yuda inahitaji kukombolewa kwao, ukombozi wa dhambi, kutoka dhambini. Na anasema hapa, hiki ndicho kinachotimia. Huyu ndio yule aliyeahidiwa sasa, na wenye dhambi watamwita Imanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu aliyekuja katika mwili kutukomboa. Ni Imanueli. Sikia, Yesu Kristo ni Mungu pamoja na wale waliao, walioonewa, waliokandamizwa, waliofungwa kifungoni. Fungu la 24 anasema baada ya kupewa shule sasa na yule malaika, amwambia usishangaa shangaa, huu ni timilizo. 24 pale, naye Yusufu alipoamka sasa katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza. Pale juu alimwagizaje? Alimwambia mchukue mkeo huyo, usimwache, usimtose, usimdamp, mchukue. Anasema alifanya kama alivyoagizwa, akamchukua mkewe, asimjue kamwe kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Yusufu akachukua bebi, Yusufu akachukua Mariamu, akamchukua Mariamu mwenye mimba yenye sio sasa ahadi, yenye utimilizo wa ahadi zote za Mungu. Na anasema alimchukua jinsi alivyokuwa mtu mwenye haki, hakumjua kamwe, japo ana haki zote za ndoa. Unajua, mimi nasema huyu Yusufu tena mtu wa haki, mtu wa haki. Naona kuwa mtu wa haki ni mtu wa namna gani? Kitu ambacho Yesu anakuja kukifanya kwa Israeli, Israeli ambayo ilikuwa imepoteza sifa, iko dhambini, imepoteza utukufu wa Mungu. Yaani Yusufu alikuwa anamjua Mungu, akasema huyu mke wangu amebeba utimilizo wa Mungu, ana kitu ndani yake chenye uwezo wa Mungu. Sihitaji kumdisturb, simhitaji, japo nina haki zote za ndoa. Mimi natamani sana wanandoa tungejifunza sana kutoka, nimeoa jamani. Tungejifunza sana kutoka kwa Yusufu mwenye haki. Unaweza ukawa na sheria inakuruhusu ufanye baadhi ya mambo, lakini kwa kuwa una huruma, kwa kuwa unamwogopa Mungu, kwa kuwa unamheshimu Mungu, unajizuia. Na hiyo ndio haki ambayo huyu mtoto anayezaliwa na Yusufu amekuja kuitimiza kwa ajili ya Israeli na kwa faida Ya ulimwengu mzima. Tutasubiri tuangalie mtoto atakayezaliwa ni wa namna gani, lakini kwa sasa ningependa kuishia hapa. Karibu tena, hii ni Maisha Kamili. Hapa tunakufungulia Biblia uyaone maisha. Unaonaje kuhusiana na uitikio wa Yusufu kwa habari njema hizi za kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Una maoni yoyote? Una maswali yoyote kuhusiana na kuzaliwa kwa Kristo Yesu? Tafadhali usiache kusubscribe, usiache kutuachia maoni yako, usiache kushare hiyo link. Karibu tena, tuendelee na usomaji wa kitabu hiki Lishe ya Maisha.